Promover TV, a home of testimonies.
Kulikuwepo na kijana nikamuuliza, hivi Igoma wapi? Akasema Igoma. Igoma ni hii tu barabara, nenda tu. Kweli nilianza kutembea, miguu imevimba, yaani hizi joint zote zimevimba. Nilipofika pale kabla hujafika kwenye matao ya Buzuruga, nilichoka, nikakaa. Sasa nakumbuka akaja akapita mama mmoja mbele yangu, nikamwambia mama naomba alikimbia. Alijua kwamba mimi ni kibaka. Alikimbia sana. Sasa bahati nzuri nikiwa nimekaa pale, akatokea baba mmoja anaimba Kisukuma. Ana kibaskeli, anatokea mjini anakuja Igoma. Sasa nikamsemesha Kisukuma, akasimama. Aliposimama tukaongea, nikamuuliza hivi, unaweza ukanisaidia Igoma, miguu inauma? Akasema ha, kaa twende. Kwa hiyo akanifiki, kwanza akaniuliza unaenda Igoma sehemu gani? Nikamwambia sasa wazo langu sasa moyoni mwangu ni hili kwamba Mwanza vijijini sasa tulikuwa tukinunua soda unaambiwa kabisa zinatengenezewa Mwanza. Kwa mimi wazo langu moja kwa moja tu limelenga kwenye kiwanda cha Koka, nipeleke hapo. Akasema sawa. Tukafika pale kwenye kiwanda cha Koka, akasema hiki ndo kiwanda cha Koka.
Kwa hiyo alikupakia kwenye baisikeli yake?
Kwenye baskeli yake.
Alikuwa mlemavu ama baisikeli ya kawaida tu?
Hapana, alikuwa kabisa ni baskeli kabisa za kawaida.
Ah, sawa.
Alikuwa mbaba mtu wa umri kidogo kwenye miaka 45 hivi.
Mm, mm,
Akaniambia hapa ndio kiwandani, ndio kiwanda cha Koka. Sasa ndo akaanza kunionyesha na viwanda vingine, akasema kumbe Mwanza hakunaga kiwanda, mimi tunajuaga ni kiwanda cha Koka kimoja, kumbe viko vingi. Sasa nilipofika, ukiwa unaingia kwenye kile kiwanda, kwenye ile geti hapa hivi kuna ili nani la daraja ambapo umetenganisha daraja kuingia. Nilikuta wababa hao wawili wamekaa, nikawauliza, wakaniambia sasa, nikamwambia natafuta kazi.
mm.
Wakaniambia kazi sasa hivi? Nilikuwa naelekea saa 4 usiku.
Usiku.
Wakaniambia umetokea wapi? Nikasema mimi nimetoka Sengerema. Akasema sasa kazi usiku huu? Wakaniambia nenda ukaulizie pale getini. Lakini waliponiona miguu imevimba, wakaniambia mbona miguu imevimba unauma? Nikasema hamna. Nilienda kuomba kazi pale polisi, kuna kituo kule karibu na mjini.
Mm,
Kwa hiyo nilipoenda kuomba kazi wakanipiga, walicheka sana. Wakasema hii wewe ndio utaandika historia duniani kwenda kuomba kazi polisi. Nikamwambia nilikuwa sijui.
mm,
Nikamwendea yule mlinzi wa geti. Akaniambia wakati huu wa kazi muda umeenda, labda utarudi kesho.
mhm,
Sasa mfukoni mwangu nina shilingi 20. Ananiambia nitarudi kesho, sipajui ni naenda kulalia wapi. Sasa nikabidi niwarudie wale wa baba. Nikamwambia amesema kesho. Baada ya hapo wale wakaniambia basi nenda ukalale, katafuta nyumba ya wageni. Kesho asubuhi utakuja hapa, maana na sisi ni wafanyakazi wa mle ndani. Nikamwambia kwa kweli mfuko na shilingi 20. Sasa waliongea mmoja, nakumbuka alikuwa waliongea Kiruga, sikukielewa.
mm,
Walipomaliza kuongea kama dakika 2, wakaniambia twende utufate. Sasa waliposema tu tufate, ndipo wazo likaja sasa kwenu kurudi kijijini, kwamba babu alikuwa anasema hivi, ukienda mjini ukakoswa ndugu, kinachofuata ni kuchunwa ngozi. Kwa hiyo sasa wazo langu likaja sasa kwamba nimeenda leo kuchunwa nini? Ngozi. Sikuwaambia kwa sababu walipomaliza kuongea Kiruga wakaniambia hivi, yawezekana ni Mungu huyu Akasema sisi tumetoka humo ndani saa 11, lakini tukajikuta mioyo imekuwa mizito, tukabidi tukae hapa mpaka wewe umetukuta hapa, tuko tu hapa tunapiga tu story. Sasa hatujajua labda ni Mungu.
Mm.
Tukatoka pale kiwandani tukaenda mpaka Ndama. Alafu kuna barabara ile inapanda kwenda kule milimani kule. Sasa hivi wameiwekea mawe. Kwa hiyo nikaenda nao, nilipofika mbele kumbe ile eneo lilikuwa umeme umekatika.
Mhm.
Sasa nilipoona alafu ni njia zinazopita kwenye mawe, sasa nikasema tayari. Kwa hiyo tayari leo imetimia ya kuchunwa nini?
Mm. Mm.
Ngozi, kwa sababu huko tumetoka kwenye taa, huku wananikuja hafu kwenye mapori.
Mm.
Basi yaani nilipiga magoti. Sasa kuomba sijui. Mimi nikasema tu kwamba Mungu, nikifa upokee roho yangu. Sasa nikiwa ninaomba, wale wa baba wawili wakaniambia, halo, vipi?
Mm.
Mbona hatukuelewi?
Aha.
Nikamwambia nakuja. Sema kama umeamua kurudi ukalale gesti, sema.
Mhm.
Sasa waliposema lile neno nikasema labda kweli sio wauaji hawa.
Mm.
Nikafuatana nao, tulitembea kama dakika 5. Tukakuta mbele kuna mwanga tena, umeme kumbe ulikuwepo. Kumbe lile eneo tuliloingia, huo mtaa umeme ulikuwa umefanyaje? Umekatika. Sasa tulipotembea nikasema Mungu, asante. Kwa hiyo tukafika pale, wakaachana, mmoja akaniambia nenda tu na huyo ni ndugu yangu na wewe ni ndugu yako, uwe na amani. Kwa kweli niseme hivi, mpaka leo huwa nafuataga hii njia, kwa sababu ilikuwa mwaka 2006.
Mm.
Huwa nafuata hii njia ili nikautafuta ule mji, huwa siupati. Yaani kila nikifuata ile njia huwa sipati ule mji. Nilichotendewa katika huo mji kwa kweli, wale watu wana moyo wa Mungu.
Mm.
Mimi naweza nikasema hivyo, kwa mtu kama mimi kupokelewa sijulikani na nimeona nao tu kwa masaa.
Mm.
Nilipikiwa chakula, nilitengewa maji ya kuoga, nilitendelewa pazuri.
Mm.
Hasa asubuhi yake tukaamka. Lengo langu nilipokuja pale kiwandani nikaulizwa habari za vyeti na nini, nikaona kama usumbufu.
Mm.
Sasa nikasema heri tu nirudi kijijini. Yaani bora nirudi kijijini tu nikakomae tu na maisha yale yale. Sasa huyu Yesu, kumbuka, baada ya kunitokea nikiwa ndani mara ya pili, ananiambia kwamba hata sasa hujakubali kunitumikia. Na nikakaa hiyo wiki moja, nikaja nikatoroka. Hakuwahi kunitokea tena, hata mpaka kwenye haya mapito niliyopita kupigwa na polisi na nini, yote hakuwahi kunitokea.
Mm.
Sasa nikasema nirudi tu kule kijijini. Kwa hiyo nilianza kuomba. Kuna mtu mmoja tu niseme tu ni Yesu aliniongoza kwa huyo baba. Nikamuelezea, nilipomuelezea akasema kwa hiyo unataka nini? Nikamwambia mimi nataka tu nirudi kijijini. Nakumbuka alinipa shilingi 15,000. Aliponipa shilingi 15,000 nikaenda mpaka hapo Kamanga, nikatafuta gari za kwenda huko kijijini kwetu, nikazipata, nikarudi kijijini.
Kule haukurudi tena kwenye ile familia
Ile familia ya huko tena sikurudi.
waliokupokea usiku ule. Mm.
Yaani kule ulikomea tu usiku, sikurudiko tena.
Mm.
Yaani nilikuja kutoka asubuhi, nikawa nimetoka moja kwa moja. Sasa niliporudi kijijini, ninakumbuka nilikaa miezi mitatu. Mwaka 2006 hiyo hiyo. Nilikaa miezi mitatu. Siku moja nakumbuka alikuja mwanamke mmoja Mchaga, alikuwa Mchaga. Akasema ninatafuta vijana. Usema kweli mimi nilikuwa na spendi yani nilikuwa nachukia sana kwanza, nilikuwa nachukia maisha mabaya. Huyo mwezi. Kwa hiyo nilikuwa najiamini na zile nguvu zangu.
Kwa sababu nilikuwa nikilima, yani tukienda shambani, heka moja nilikuwa nalima siku moja na nusu. Yaani nailima siku ya kwanza, kesho yake naimaliza saa 4. Kwa hiyo nilikuwa napata tu haya makazi ya nguvu ya kijijini kulima, kama ni masika ya kulima. Kwa hiyo nilikuwa najiamini. Sasa yule mama alipokuja kijijini kwetu akawa anatafuta vijana wa kufanya kazi. Lengo ni kumkusanyia mpunga. Nakumbuka siku hiyo niliitwa na baba mmoja, alikuwa sio jirani wetu lakini alikuwa ananijua. Akaniita. Akasema, bana, kuna kazi ya kukusanya mpunga. Sasa mimi nimeona hapa kijijini kwetu wewe ndo unaweza kukusanya, kufanya hizi kazi.
Na ulikuwa bado una yale mapigo yako yale, mavazi, tabia zile ama
Lile jina sikuliacha. Yaani napigwa huku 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 Mwanza ninalo hilo jina. Sasa ijapokuwa nilipoingia huku Mwanza sikuja na yale mapigo. Ile jina lilikuwepo tu.
Sawa.
Ile niliporudi kule nyumbani mapigo yangu nikarudia yale yale. Yaani nikimhadisia kama mtu wa. Sasa nikamwambia, akasema sasa nimetafuta vijana wenye kufanya kazi ngumu kama wewe. Nimekuona wewe uko strong sana, uko vizuri. Sababu unaendesha baskeli, unafuata, unatafuta mpunga. Kweli nimekumbuka nilifanya kazi kubwa sana. Siku moja nilijikuta nimekusanya majunia 11 ya mpunga. Sasa yule mama ikamfurahisha hiyo. Ilipomfurahisha akasema leo nitawatoa out. Sasa neno out kwangu lilikuwa ni neno geni sana, maana nilikuwa sijui kulisikia. Nikasema out, nikamuuliza mwenzangu out ndo nini? Akasema wewe subiri. Akasema, akaniambia tu nenda ukaoge, halafu utatukuta center. Sasa pale kijijini kwetu kulikuwa na kihoteli kilikuwa walikuwa wanauza kila kitu, ndo kilikuwa kinafahamika hata kama ni wale wa viongozi waliokuwa wanapiga kampeni huko vijijini walikuwa wanapenda sana kula pale. Kalikuwa kanaitwa, ilikuwa hiyo hoteli ilikuwa inaitwa Mitwango. Kwa hiyo hata kama ni mtu ambaye ametokea Kakobe anaifahamu hiyo Mitwango hiyo. Ndio ilikuwa Mitwango kweli hiyo hoteli. Kwa hiyo yule baba akaniambia utatukuta pale Mitwango. Akasema sawa. Lengo mimi sasa nikalijue lijitu hilo linaloitwa out ni nini? Kwa sababu yule mama ametumia tu hilo neno. Sasa silijui maana ni wa kijijini. Kwa hiyo nikaenda nikaoga haraka haraka jioni muda kama huu. Nikaenda. Nilipofika sasa nikamkuta mwenzangu tayari kashalewa. Nikasema kumbe ndo out. Sasa mimi pamoja na matukio yote nilikuwa sijawahi kunywa pombe wala kuonja. Sasa nikasema yule mama akaja akaniita, akaniambia umefika? Nikasema ndio. Basi agiza kinywaji chochote unachotaka hapa. Nikasema mimi nahitaji soda. Akasema hela zangu mimi sio za kunywa soda. Hela zangu ni za kunywa pombe. Sasa pombe sijawahi kuinywa. Sasa wazo lililokuja sasa kwenye akili yangu haraka haraka likaja hivi, si huyu Yesu ananisumbua. Nataka ninywe pombe mpaka nife leo. Yaani ndio wazo likaja sasa kwamba leo nataka ninywe pombe, nikifa naenda kwa Mungu, alafu huyu Yesu hata niona tena, wala kule kunitokea nitumikie hata niona. Kwa hiyo nikasema sasa acha tu leo nijaribu. Nakumbuka pombe niliyoiagiza ilikuwa Kilimanjaro. Siku ya kwanza ndo nakunywa pombe. Hasa nikiwa nakunywa lilikuja wazo, unajua kuzimu ukishaikubali kwamba wewe ndo umekuwa mwenyeji wa ile eneo, na yenyewe lazima itakuletea maisha yake. Wazo lililoingia kwenye mwangu nilisema hivi, leo nataka nionje pombe zote. Yaani nataka lengo langu mimi nijue ladha.
Yaani wazo ndo likanisukumia huko kwamba nijue raza. Kama ni Serengeti niijue raza. Kama ni Barime niijue raza. Kama ni Kilimanjaro niijue raza. Kama ni Tusker nataka leo zote nizione. Si mbona nisema mimi mpaka navyoweza. Basi. Kwa hiyo nilimaliza ile Kilimanjaro, nikaagiza Serengeti. Nilipomaliza Serengeti nikaagiza Barime. Sasa nikawa najikuta nikiweka tu hivi. Kumbuka ni mara ya kwanza sijawahi kunywa pombe. Yaani nikiweka hivi, nikishusha hivi iko tu, kiko tu hivi. Kimebaki. Nikirudisha hivi hamna. Namwambia naomba Barime. Sasa nilipomaliza nikaomba Tusker. Ile Tusker nilipoishika mkononi hivi, nilisikia mwili kalikuja kabaridi ghafla, kakupiga tu, halafu likatiririka joto ambayo sijawahi kuliona. Nilihisi mwili wote kama mtu anauvua hivi. Nikasema sasa hapa nimekufa kweli. Sasa kile kinyumba kilichokuwemo nikaona ninaona kinanibeba hivi, kinazunguka, kinaenda juu, kinarudi. Ikabidi sasa nivue shati. Sasa nikanywa ile pombe, hiyo Tusker hiyo. Nilipomaliza nikamuita yule mhudumu. Kwanza akaniangalia. Akajiuliza, huyu ni mwanadamu? Hiki ni nini? Haiwezekani mtu kunywa pombe zote hizi alafu maana zimechanganywa changanywa gesi yake. Nikamwambia sasa kuongea nashindwa, nikamwambia tu naomba za kiki. Akasema hapana. Hapana kabisa, umetosha, utakufia.
Nayo ni pombe hiyo.
Sababu pombe ndo zilitoa kipindi hicho, wana pombe wanaonisikia wanazijua. Sasa nilipoiomba yule dada alikataa. Akasema siwezi kukupa. Sasa kumbe yeye si nikaanza kutukana, si unajua walevi. Nilitukana, nilimtukana sana yule mama. Sema unasema wewe tu una hela. Sasa si akaja? Akasema nini? Akasema huyu yule dada akajieleza. Nilimsikia kwa masikio yangu kabisa yule mama, ndo nilistuka. Aliniambia hivi, wewe unamnyima pombe kama nani? Mimi nimekuja ili huyu afe, una faida gani na yeye? Yule mama alisema hilo neno. Nikamuuliza, kumbe wewe umekuja nife? Na mimi niko tayari kufa. Kwanza mimi Yesu ananisumbua, ndio nilimjibu. Naomba. Ikaletwa. Sasa ilipoletwa nikamwambia usiifungue. Sasa shida sasa kuinuka, natamani sasa niondoke. Ile chupa tu nayo mkononi. Akasema sasa hapa. Yaani naona kile kijumba nikiinuki kinainuka nacho. Baadaye kuna mtu alikuja kunishika mkono akaninyanyua. Nilitembea kama hatua 10 hivi. Nikaanguka. Kilichonisaidia nilitapika siku hiyo. Yaani nilitapika, sijui kama nilitapika hata na utumbo. Yaani nilitapika mpaka nikaisha kabisa, nikachoka. Sasa nilipokuja kuinuka sikumbuki ile chupa, maana sikuenda nayo nyumbani. Sasa nilipofika nyumbani nikasema kabisa nyumbani ni hapa nina nyumbani hawajanizoea kunywa pombe, watasema kabisa nimeeuka. Nikasema hapa kilichopo nijikakamue ili wasinijue nifanyeje, nimekunywa pombe. Sasa nikamwagiza shemeji yangu, nikamwambia nipikie ugali, nasikia njaa. Akaja akasema mbona leo unaongeongea sana?
Uko vizuri.
Na nikamwambia hamna, niko vizuri tu. Sasa kilichokuja kuonekana nimekunywa pombe baada ya kupika ugali. Alipopika ule ugali ndio uliniumbua. Niliona ugali umepanda, yani umefika juu, yani ni mlima. Yani ile pombe sijui nilifanya fanyeje.
Yaani ule ugali sasa nikawa nashindwa kuumegea huku, inabidi niumegee uliko ili usije ukaniangukia huku. Yaani sasa nilipoumega hivi, sasa shemeji yangu ananiangalia. Akasema huyu anataka kuehuka ama sasa nikiumega hivi siupati, na kuja nao na kuja nao na kuja nao na ukutia hapa. Nikasema hiki ni nini leo, nimepata kitu gani hapa?
Mm.
Nikamega tonge la kwanza nikalipeleka mdomoni. Akaniuliza, shemeji, unataka kuchanganyikiwa? Nikasema hamna. Nikamuuliza, kwani huu ugali umepika, mmepika watu wangapi?
Mm.
Akasema mimi. Nikamuuliza wote umepika watu?
Mm.
Akasema eh. Nikamwambia sasa una nguvu. Kwani nini? Nikamwambia hamna. Ikabidi tena nimfuate kwa sababu ni mkubwa, umenizidi, kwa sababu nimekaa yaani umejaa kama likichuguu ninavyouona, alafu umepanda sasa kwenda juu. Kwa hiyo tena niufuate kule juu. Sasa ukamati ule ugali nilipeleka tonge hizi tatu.
Mm.
Nilitapika ndoo, akagua akagundua kwamba nimefanyaje?
Mm.
Nimekunywa pombe. Kwa kweli wiki nzima nilikuwa kama mgonjwa. Yaani nilikuwa nikisikia, yaani nikijinusa hivi nanuka pombe sigara. Pombe sigara, tena bangi. Nikasema hiki ni nini? Nikasema Mungu, kuanzia leo sitakuja kunywa pombe tena. Na yule mwanamke sitarudi tena kwake.
Mm.
Kweli baada ya kuachana na yule mwanamke, maisha yakaendelea kuwa magumu sana. Sasa kilichotokea nikasema, lakini sasa kama maisha yamekuwa magumu, heri nijiue.
Mm.
Na kweli siku hiyo sitaisahau. Nilifika hatua nikaenda siku moja nikaamka asubuhi, nikaenda nikanunua sumu dukani. Sasa kilichonistua na kusema sitasahau, yule muuza duka nilipomwambia naomba sumu, aliniuliza hivi, mbona umeamua kwenda kujiua?
Mhm.
Nikamuuliza, wewe umejuaje? Sasa alikuwa mtu mwingine anamwambia, mimi nashangaa watu ambao huwa wanaenda kujiua anadai na change. Sasa na kweli nimempa 1000, anatakiwa nirudishie shilingi 500, shilingi 900 kwa sababu nimeenda kununua sumu ya panya. Yaani nilizofika moyoni kasi kama nidai change yangu atanivumbua ni mimi. Nilimwangalia nikamwambia naomba tu change yangu. Sasa nikamaliza, nikafika nyumbani, nikakipasua kile kikaratasi. Nataka niwasaidie watu wasifikiri kwamba eti ukiwa na maisha hawa watu wanaosemaga amejinyonga, amejiua.
Mm. Mm.
Sasa mimi nilichokutana nacho hicho ndio nataka nikiseme. Nikapasua kale ka mfuko, sikuweka maji. Kwa hiyo kwanza nimeandika barua pale, nikasema mimi naitwa, nikaandika kabisa jina langu kwamba mimi naitwa Daudi Gaidi Yahudi Shetani. Nimeamua kufa kikomando. Ndivyo nilivyoandika hivyo. Ili lengo familia yangu isifanyeje? Isisumbuliwe. Kwa hiyo mimi nimeamua kufa hivyo. Kwa hiyo nikaweka ule unga, nikaubugia kama ugoro. Nikaumeza. Kumaliza nikanyoka kitandani, nikajifunika shuka. Dakika moja kubwa mno nilianza kusikia huko tumboni, yani kama kitu kinaanza kukatakata. Nikasema tumbo sasa kadri linavyonani likazidi kupanda. Sasa hapa hivi pakaanza kukauka. Sasa mle ndani hakunamo maji, kwa sababu nikawa nasikia kiu. Kiu inazidi kupanda huku moyo sasa ukaanza kwenda, yaani ukiuvuta hivi unaenda mbali. Sasa ghafla nilijikuta tu naona giza, yani giza kama liukuta.
Nilikutana na viumbe wawili walikuwa na masikio marefu. Halafu hapa hivi, yani macho yao walikuwa na jicho, kila kiumbe walikuwa wawili jicho, macho yao walikuwa na jicho moja moja liko hapa hivi. Sasa nikaona tena kinjia kidogo kizuri. Halafu nikamuona yule sasa ananitokeaga. Kumbuka haya mapito yote alikuwa hajawahi tena kufanyaje? Kunitokea. Nikamuona amesimama kwenye kale kanjia. Sasa mimi nikaanza kwenda kwa yule sasa mwenye mavazi meupe. Ananiambia njoo huku. Ule muda naanza kutembea naenda. Wale viumbe wawili wakasema hivi, huyu sio wa kwako, maana akiwa duniani alikataa kukutumikia. Kwa hiyo huyu ni wa huku. Wale viumbe wakasema hivi, watu hawa wale wote wanaokataa kukuamini na kukutumikia, maisha yao ya mwisho huwa wanakujaga huku. Na kweli yule aligeuka akatega mgongo akaangalia hivi, akasema hivi, kwa kuwa ulikataa kunitumikia, kama ungekubali tungeenda na wewe leo huku, lakini kwa kuwa ulikataa, nenda hivi. Yaani ile anasema tu nenda, lile giza lilianza kunivuta, yani hutembei, yani lile giza tu ndo linakuvuta wewe kulisogelea ili uingie. Hasa ile na linanivuta sana, naanza kuingia kwenye ile giza, wale viumbe wanakuja kunichukua namna hii. Nilisikia tu, nilipiga kelele nikasema, Yesu, niko tayari kuhubiri. Yaani nilijikuta nimeanguka, yani nimeanguka kutoka kitandani, ninatapika, nilitapika mabonge mawili ya damu yaliyojikusanya. Yaani mwili mzima ulinuka sumu. Sasa baadaye nikaenda nikaoga, nikaenda nikasafisha yale mabonge ya damu. Ni mabonge kabisa, sio kwamba eti ni damu iliyosambaa. Ni mabonge meusi yameji. Baadaye nilipomaliza hapo nikasema, hiki vile viumbe vinini? Kumbe kumtumikia Mungu. Sasa ile hali ya kunishawishi sasa ikaanza kuja kwamba hivi nimtumikie Yesu kweli? Hamna, siwezi kumtumikia. Tumeishi baada ya kutoka kwenye hiyo hali, nikasema kabisa kwamba sasa heri tu nife tu moja kwa moja kabisa, lakini sitakuja kwetu kusema sijui nijinyonge sijui ni bora nikifa nife tu. Kwa hiyo maana yake nilichotaka kusema kwamba nataka niwasaidie kwamba watu, suluhisho la kwamba eti kujinyonga ndio suluhisho amefeli. Yaani ukifa, yani ukionekana tu hivyo umekata roho. Yaani lile giza, maana niliambiwa kwamba hili giza liko milele. Yaani yenyewe mtu tu aliyekufa nje na Kristo huwa hawa viumbe ndio huwa wanampokea. Yaani wakishakupokea sasa, wakati wanakupokea lile giza lenyewe linaku, yaani ukishatokea tu linakuvuta unaingia kule. Sasa kunywa sumu, kujiua, kujichoma, kufanya vyovyote vile, hakuna ambaye anaenda kwa Mungu. Mimi mawazo yangu ndo yalikuwa hayo, kwamba niende kwa Mungu ili Yesu asinipate. Kwa nikaendelea namna hiyo mpaka imekuja kufika mwaka 2008. 2008 nikaanza nikazirudia zile biashara. Sasa nilipozirudia tu zile biashara, hapo ndipo Yesu alianza na mimi tena kuanza kuniijilia. Kwa nikaanza kuuza, kufanya biashara dagaa. Yesu akanitokea. Akaniambia saa ya kunitumikia imetimia, ukaniletea watu wangu. Kwa kweli niliona kama suruba tena imeanza. Yaani tu nikasema si bora na kule nilikokuwa sasa kwenye maisha yale niliyopita yote, Yesu sikumuonako. Yaani lengo mimi nilikuwa sitaki kumsikia Yesu ananiambia kumtumikia. Maana nilijua ni mateso kama ninavyoonaga wachungaji wale. Sasa siku moja alipokuja kunitokea mara ya kwanza akasema muda wa kunitumikia umetimia. Kwa kweli nilistukia, niliamka asubuhi Siku hiyo sikwenda kwenye biashara. Nilizofika nikawaza, nikasema sasa mimi labda nitoke tena hapa. Sasa nikitaka kutoka, ile inakuja kama sauti ndani yangu kwamba ninaenda tena kupigwa na polisi.
Mm.
Yaani kwamba mji wowote nitakaoenda, yaani naenda tena kukutana na wale polisi niliokutana nao Mwanza.
Mm.
Nikasema sasa nikomae tu hapa hapa. Siku moja kama mwezi mmoja umepita, kwa sababu Yesu alifululiza siku 7 ananitokea.
Mm.
Hasa akawa anakuja kwa njia tofauti tofauti kwamba nitumikie, nitumikie. Akaniambia nilikuleta duniani kwa ajili ya kazi yangu, watu wangu, nimekupa kusudi ndani yako, unikusanyie watu. Na akaniambia kabisa yote haya nimekufundisha na kukupitisha ili wewe uje unifae wakati huu, unitumikie, wala wewe hautakuja kufa mpaka utakapomaliza kazi yangu, au ukigoma mimi ndo nitakuua.
Mm.
Nikasema sasa, nikaanza kuambia watu kwamba tayari ile hali tena imenirejea ya kuanza Yesu nimtumikie.
Mm.
Siku moja nakumbuka akaja mchungaji. Alikuja yule mchungaji yule yule
Mhm. Ambaye ulimtukana kipindi kile.
nilimtukanaga.
Mm.
Akaja akaniambia hivi, Daudi, Yesu ameniambia nije nikwambie umtumikie, amekutengeneza kwa ajili ya kazi yake. Nilimwambia mzee, wewe na Yesu wako mkirudi tena hapa na wakata mapanga. Nilimjibu hilo neno. Yule mzee alilia. Akasema hivi, unamjua Yesu mimi namtumikia? Nikasema namjua simjui, mkirudi hapa na yule Yesu ananitoka yako ukamwambie kwamba akirudi hapa namkata mapanga. Kwa sababu ile kumbuke inaniendesha ile hali ya Daudi gaidi Yahudi, kwamba sasa nataka sasa niingie kivita ili asinizuie kufanya biashara zangu.
Mm.
Akaniambia yule mzee aliniambia neno hili moja, akasema hivi, ipo siku Yesu utakutana naye kwenye mlango mwembamba. Nikacheka nikasema, hey, yaani wewe umeshindwa kunirejesha, wewe Yesu ndo ataweza? Sasa lengo mimi nilikuwa namchukua Yesu, si unajua maisha ya watu wa gizani.
Mm.
Biblia inasema kwamba akili zao zimetiwa giza. Kwa hiyo hawezi kujua chochote.
Mm. Mm.
Atakuwa tu anafahamu kutoka hapa kuja hapa. Kweli siku moja nikasema, nikahama sasa, nikasema nihame ili eneo. Ilipofika mwaka 2010 nikasema bora niondoke kabisa huku niende Kahama. Kwa nilipofika Kahama, ninakumbuka baada ya kufika Kahama nikawa nakuja nachukua dagaa napeleka kule, nachukua dagaa napeleka kule, nachukua dagaa napeleka kule. Siku moja nikiwa kabla ndo najiandaa kufuata dagaa, nilienda usiku nimelala, nikaona ndoto kabisa ikaja, nimeanika dagaa wangu nimewafikisha vizuri, eti nikaona dagaa wameharibi, yani wamekuwa unga, yani ule unga kabisa, ukifanya hivyo unakuwa unga. Nikastuka nikasema nini hiki? Kweli asubuhi lile wazo la kwamba dagaa nimewaonaje halikuwemo. Asubuhi nikaagiza mzigo, nikatuma na hela, kwa hiyo nilikuwa namtumia. Kweli baada ya siku 3 ule mzigo kanifikia. Nikaja nikazianika vile vile. Nilipomaliza kuzianika usiku nikalala. Nilipolala ile ndoto ikarudi. Ninakuja kustuka, ilikuwa kama saa 12 kasoro alfajiri. Nakwambia Msafiri, nakuja kushika, yani ni muujiza wa kwanza kabisa mimi kuona, sijawahi kuokoka, yani kote huko, yani huu ushuhuda wote ambao nimetoa, yani mimi Yesu sijawahi kumjua wala nini.
Mm.
Yani muujiza wa kwanza niliokuja kushuhudia, na kweli ndoto ile ilikuja kutimia. Nilikuja kuchukua dagaa zote ni unga.
Mm.
Dagaa kabisa nikifanya hivi ni unga.
Nakumbuka siku hiyo nililia. Nililia sana. Yaani nililia mpaka basi Yesu akanitoa.
Ulikuwa mzigo mkubwa.
Ulikuwa mzigo mkubwa, ulikuwa milioni 2. Nakumbuka pesa zote, yani kwamba nimepeleka zote ili tu kwamba nikija kuuza huu mzigo nitakuwa na hela nyingi sana. Baadaye nikiwa nalia, Yesu alinitokea. Alikuwa amevaa magwanda ya kijeshi, mwili mzima ametapakaa nyota, afa na upanga. Akaniambia, usiponitumikia utakufa. Kwanza alifika akasema mimi ni Bwana wa majeshi. Baadaye akaniambia, nenda ukanitumikie, majira ya kunitumikia yametimia. Sasa baada ya kutoka kwenye ile hali, sina ramani, niende wapi? Ninaambiwa kumtumikia Mungu, kanisani sijawahi kuokoka. Yaani sasa nababaika, yani ile hali ya kwamba nitumikie, nachanganyikiwa, nasema sasa hii ni nini? Sasa kumbuka dagaa zimeharibiwa, hakuna tena maisha. Ninakumbuka siku hiyo niliamua kwenda machimboni. Kuna machimbo mamoja huko Kahama yanaitwa, kuna eneo moja inaitwa Mwime. Watu wa Kahama aliye bwana alifahamu hilo eneo. Nikawa nimeenda huko. Nikaenda, kuna kaka yangu alikuwa anakaaga huko huko. Sasa ikabidi ninunue, kuna kihela, yani nilibakiza tu kile kihela cha kula. Nikaenda nikanunua suru, nikanunua na koleo. Nikasema naenda machimboni. Kweli nilipofika nikakutana na wababa wawili na binti mmoja. Nikamwambia, mimi bwana nimekuja kuchimba machimbo, tafuta dhahabu. Wakasema, oh, karibu tunakukaribisha kwenye duara yetu. Kweli siku ya kwanza wakaniambia kwamba utabidi ukeshe shimoni. Kwa hiyo ikabidi niingie kule shimoni, unaingia kutoka juu ni kama mita 150 kutoka juu, yani juu kama hapa ardhi ndio hii. Sasa unashuka. Sasa kutokea hapa kwenda chini ni kama mita 150 kwenda chini. Ukishafika unatembea usawa huu, unakuta ukuta unaochimba hiyo huo udongo na mawe uko kama huu, lakini umeingilia pengine labda kwenye ile geti la kule mnakoingilia.
Na umewahi kufanya kazi hiyo?
Sijawahi kabisa tangu nizaliwe. Sasa siku ya kwanza kweli, kwa sababu kule unaingia na kamba. Sasa ukishaingia na kamba, wanakuwa wamefunga mfuko. Ule mfuko ukishaujaza mawe, unaitikisa ile kamba. Ukishaitikisa unakuja na ule mfuko wewe mpaka kwenye ule mlango, wanatoa. Wanaweka tena mfuko, unaenda nao tena hivyo hivyo. Mpaka ilipofika alfajiri saa 12 nikawa nimetoka. Nikatoka siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, nilifululiza kama siku 6. Sasa ile siku ya saba natakiwa kuingia, nikasema hapana. Mimi ninaomba leo nisiingie humu. Mimi nitaingia asubuhi. Wakasema tena itakuwa vizuri, kwa sababu umekesha siku 6, wewe tena ni mwanaume kabisa. Sasa itabidi aingie mwingine ili wewe kesho asubuhi ingie. Na kweli akaingia akakesha. Hasa ila asubuhi ninataka kuingia, ilinyesha mvua ambayo sijawahi kuiona. Mvua ilikuwa ni mvua sijawahi kuiona hiyo mvua. Ni mvua ilitumia kama dakika 40. Ilinyesha. Baadaye duara zote zikaroa na maji. Sasa wale wa jamaa wananiambia ingia, maana jamaa alikuwa anavuta bangi. Akasema ingia huko. Akasema sasa tukiwa tunajadili kuingia, kuna kikundi cha watu 7 kikaingia kwenye duara ya kwao, kwa sababu duara zinakuwa tu zimeungana, hapa ni shimo, hapa ni shimo, hapa ni shimo. Kwa Kwa hiyo huyu anaingilia huko anaenda kwake, huyu anaingia huko anaenda kwake, huyu anaingia anaenda huko. Sasa hii duara hii ambayo iko karibu na sisi, hii walipoingia, sijui wameenda walipoenda kutikisa ile nguzo la kushika ule ukuta wa juu, iliporomoka, yani ikawakandamiza kabisa kule kule, watu 7 wote wakafia kule. Sasa walipokandamizwa wale wa jamaa sana wananiambia na mimi niingieko. Nikasema nikamwambia lakini sasa tayari mnaona hii imeua watu 7. Wakaniambia ingia. Wewe ulisema unaingia asubuhi. Ingia. Kwa kweli nilisema da. Nikaanza kuwaza. Wakaniuliza una mke? Nikasema hamna. Una watoto? Nikasema hamna. Sasa wewe ukifo nani atakulilia? Wakasema kwanza wewe unaonekana kabisa damu yako sio damu ya kawaida. Kwa hiyo ukifa Maimuna atakunywa ile damu, tutapata madini mengi sana. Nikasema kumbe nyinyi mnataka kuniua? Wakasema hamna, haufi, wewe ingia tu. Kweli niliingia, lakini moyo wangu umegoma. Nikaingia mpaka kule chini. Nilipofika nikatembea. Kumbuka ile duara imeroana. Sasa ninaanza kukata sururu ya kwanza, sururu ya pili, lilitoka juu juu, mfano wa hii laptop hii, lilinipiga hapa pabegani. Nikastuka, nikasema hasa kumbukumbu zikarejea hivi, nasikiaga naambiwa kwamba duara ikitaka kuporomoka huwa inatoa taarifa. Sasa lengo langu mimi nitoke kule ili niwahi mlango, kwa sababu ina uwezo wa kuporomoka ikaporomoka kabisa ikakufunika nzima, au ikaporomoka ikafunga mlango usitoke kule. Kwa hiyo ukawa tu hai lakini umefungiwa kabisa mlango. Yaani wewe kutoka kule, aidha serikali ilete mitambo kuchimbua mtoke. Kama serikali haitaleta, maana yake msubiri mpaka Yesu atakaporudi, ndio utatokaga huko. Sasa nikasema wazo langu kama haitanikandamiza niwahi mlango ili sije ikafunga. Nasikia kabisa ndani kwamba hii duara inafanyaje? Inaporomoka. Na kweli nilianza kutoka kule chini. Sasa wananiambia mbona unatoka? Niko kimya. Ile nakamata tu ule ukuta wa juu sasa ni toke niingie hapa. Ilikatikia katikati ikafunga mlango, yani ikaufunga ule mlango, tayari nimeshatoka sasa niko huku juu. Ikafungia hapa. Tayari mimi nimeshafika hapa, kwa hiyo ikakatikia hapa ikafunga huko. Nakwambia mtumishi, nilienda nilishikwa kwenda uwani mara 7. Nikasema, Mungu, kumbe bado unanipenda. Nikasema kuanzia leo natoka huku naenda kumtumikia Yesu. Sasa wale wa jamaa tulivyokuwa tumepatana hivi, mimi kila nikitoka shimoni wananipa mfuko mmoja wa mawe. Sasa nilikuwa nimepata mifuko 10 ilikuwa imewekwa pembeni. Wakaniambia hivyo, unaona hii mifuko, kwa kuwa umeogopa kufa, ikiwa wale wamekufa 7, kwa kuwa umeogopa kufa, hii mifuko 10 hutaipata. Siku hiyo nilimuona Mungu. Kumbe Yesu huwa anawasaidia mahali popote, ikiwa wewe ni wake na amekukusudia, huwa anawasaidia. Kulingana na wale watu walivyokuwa, yalikuwa mabounce yale yanayopigaga gym yamepanda, alafu mimi kamwili kwangu sasa kalikuwa ni kembamba. Kilichotokea, nilivua shati. Sasa niliamua kabisa kufa. Nikasema kwanza kufa kufa huku nilishakutafutaga sana. Sasa heri nifie huku. Nilivua shati, nikachukua panga, nikachukua suru, nikachomeka hapa. Ile shati langu nikalifunga huku kichwani. Nikasema hivi, mtu yoyote atakayekuja kunikamata, yaani nakufa mimi na yeye anakufa.
Sasa vile vimifuko ni vile vimifuko vya unga wa ngano vinajazwa mawe mule ndani. Sasa kile kukibeba peke yako huwezi, mpaka mbebe wawili, huyu ashike huku, huyu ashike huku. Kwa hiyo nilipokuja, yani nilienda, unajua nilinyanyua kama hivi nilivyonyanyua Biblia. Hapo ndipo walipoogopa kunisogelea. Yani ule mgodi watu walijikusanya siku hiyo. Walijikusanya wakawa sasa wanashangilia kwamba yani mimi watu sasa wakawa wanawachochea wale, mimi huyu anaweza akatupiga huyu, hai huyu akusukumia tu kwenye shimo mle. Sasa mimi nasema tu mwanaume aje. Sasa kinachowaogopesha sasa kwamba huyu ni mwanadamu, kwa sababu hii mifuko huwezi ukaibeba mtu mmoja. Sasa angalia yeye ananyanyua tu. Jamani, wengine wakawa wanasema lakini huyu msije mkafikiri huyu ni mtu, mengine ni mamizimu yale. Kwa hiyo kile ndo kilinisaidia. Kwa hiyo Yesu alikuja kunijaza nguvu nikiwa mpagani, nimegoma kumtumikia, ananitafuta, akaniokoa kwa njia hiyo. Sasa nilipomaliza kuhesabu mifuko yangu 10, nikamaliza basi mifuko yangu hii hapa, mwanaume aje aichukue. Sasa yule binti naye akanifuata akasema, kaka, yani wewe ukitoka, yani kama Mungu amekuleta uniokoe hapa, ukitoka tu hawa watu wataniua, wataninyima kabisa mifuko yangu. Nikamuuliza mingapi? 10. Nikaenda vile vile nikamwambia sasa mifuko yenu iliyobaki ni hii. Sasa nimemaliza kubeba. Sasa nikaanza kujiuliza, hivi nimeweza wezaje kuibeba? Yaani ninaenda kuijaribu hivi, haibebeki, maana huwezi ukaibeba.
Mingapi ulibeba jumla?
20 yote, hakuna aliyenisaidia.
Yote.
Nikasema nimeibeba. Sasa namaliza tu, akaja, nakumbuka alikuja mwanamke akaniambia hivi, hii mifuko nakupa 120,000, uende nyumbani ili uende ukamtumikie Mungu. Sasa tayari tuna ushuhuda, juzi kati kuna mtu ameuza mfuko mmoja akapata milioni 300. Alipoenda kusaga wakapima dhahabu ikaonekana akauza milioni 300. Alafu huyu mwanamke ananiambia mimi anipe 120,000. Kwa kweli nilimtukana, nikamwambia wewe nafikiri umechanganyikiwa, nikamwambia pisha mbele yangu, si nikakuondoa. Akaniambia sikiliza, nimetumwa na Mungu nije nikupe hii hela. Nikamwambia huyo Mungu kamwambie ukamrudishie hiyo hela hiyo. Alinijibu jibu hili tu kwamba kumbuka, hutakuja kuiuza tena hii hela kwa sababu hii mifuko yako hakuna madhahabu, ni mawe tu, ila nimekutumwa na Mungu nikusaidie. Akasema huyo Mungu aliyekutuma kamrudishie hiyo hela. Yule mama akatoweka. Nilikaa kuanzia asubuhi ninatafuta wateja, hawaonekani. Saa 8, saa 9, ilipofika saa 10, kumbe wale watu wamepanga, wameenda kukusanya. Kuna kikundi huwa kinakuwa huko machimboni kinaitwa manyani. Yaani manyani ni watu ambao wao ni wavamizi, yani wakikuta tu kwenye duara wanaingia kule chini, wanakwambia achia duara. Ukileta kiburi wanakata kata mapanga, wanapiga na masururu, unakufia huko huko. Kwa hiyo ukitoka ndio salama yako. Sasa wao wameenda sasa kuwakodi ili kwamba usiku wanimalize, maana mimi nimeonekana nimewadhalilisha mchana. Kwa kweli yule dada akaniambia unatakiwa usilale huko, ondoka. Nilianza kumtafuta yule mama, yule yule aliyekuja na ile, maana ni saa 10 na saa 11 mifuko iko pale pale. Imekuja, kila mtu anayekuja anakuja anaiosha, anaosha ya mawe, anakuta ni mchanga tu. Ilifika saa 11:30 alikuja baba mmoja akaniambia hivi, hii mifuko nikupe 20,000 ili nikaifanye kuwa kigo, maana haina kitu. Sasa jiulize, nimekataa 120,000 nikapewa 20,000. Kulingana na muda ilibidi niipokee 20,000. Yaani nimepewa 120,000 nikaikataa. Sasa Namna ya kutoka sasa, kwa sababu wale watu waliponiona nauza wakaanza kuniwinda ili nisitoroke. Yaani Mungu sijui alinisaidiaje. Nilijikuta nimechoropoka. Bahati nzuri ile nakimbia nikakutana na gari. Nilipiga yowe ile naingia tu kwenye gari hivi. Ilitupiwa sururu ikaja ikapiga kwenye kioo. Ile gari ilikimbia. Kwa sababu sasa ilionekana hivi nimepata dhahabu. Kwa hiyo kwa sababu kule kuna sheria hivi, ukipata dhahabu kama ulikuwa mchimbaji, ukiuza lazima ugawane na wenzio hata pasenti, hata robo wakati yepo, kwa sababu kuna wengine wana miaka. Sasa ukifanya tu robo unaweza akakuua. Sasa mimi ndio ikanitokea, ndio ikatokea sasa wakaanza kunifukuza. Nikaponea hivyo. Nilipofika, nimefika tu nyumbani usiku, Yesu akanitokea. Akaniambia hivi, yote hayo nilikuwa ni mimi, na kukutetea kule nilikuwa ni mimi, na kukutoa kule nilikuwa ni mimi, na kukutoa kwenye mikono ya hao wanyang'anyi nilikuwa ni mimi, ili unitumikie. Sasa mbele yako kuna wakati huu mmoja. Usiku baada ya yeye tu kunitokea, nilimuona nikajikuta niko baharini. Nilipojua
Wakati mmoja akimaanisha nini yani?
yaani umebakiza siku moja tu. Yaani umebakiza siku hii moja ya kuishi wewe. Yaani kwamba usipotii sasa kwa awamu hii, kuna wakati mmoja tu wa wewe kufa. Kwa hiyo sasa baada tu ya yeye kutoweka, niliona nikajiona niko baharini. Alitokea mnyama. Kwanza nilionekana niko katikati ya maji. Ninaongea na watu maelfu, hawana mwisho wa watu, yani wingi wao. Ghafla watu wakapotea. Nikaona mnyama akaibuka, alikuwa na vichwa saba. Lakini kukatia hapa hivi alikuwa ni mnyama ana vichwa saba. Halafu kukatia hapa kuja huku alikuwa ni ana mwili kama huu wa mwanadamu, huyo mnyama. Nikaona unyakuo umetokea. Sasa mimi nilionekana nimebaki. Nilipoonekana nimebaki, yule mnyama akaniambia hivi, unaona tayari Yesu amekuja, amechukua walio wa kwake, ameondoka. Sasa mliobaki ni wa kwangu. Yule mnyama aliniambia hivi, nenda na kutuma ukaiambie dunia yote kwamba wote mliobaki ni wa shetani, halafu wa Yesu wameshaenda. Sasa mimi nikiwa kule nikamwambia hivi, ilikuwa imeandikwa kwamba siku Yesu akitokea kila jicho litamuona. Kwa hiyo hata huko unakonituma wamemuona kwamba leo Yesu amekuja, wala wewe huwezi ukanituma. Nikatoka kwenye hiyo ndoto. Niliogopa kwa sababu nilivyokuwa linatisha. Kweli asubuhi ilikuwa siku ya Jumamosi. Nikasubiri kwamba Jumapili niende kanisani. Kanisa la kwanza nililoanza kwenda, nilienda Roma. Nikasema huko ndio kabisa wanamtajaga Yesu na mama yake na Yesu yuko. Kwa naenda huko. Kwa nikaenda kule. Siku ya kwanza, siku ya pili nilidumu kama mwezi mmoja. Siku moja yule katikista wa ile eneo akanifuata akaniambia hivi, wewe kijana, kuna orodha ya vijana wameletwa hapa majina wanaotakiwa kwenda kusomea upadiri. Sasa ni tumekupendekeza wewe, maana tumeona ndani yako kabisa una kitu cha Mungu kikubwa. Sasa wewe ukiwa padiri. Sasa nikamwambia mimi kusomea upadiri sio shida, ila tupeane masharti. Nikamwambia mimi msinizuie kuoa. Yaani nikiwa padri msinizuie kuoa. Wakasema sasa hii ni sheria. Nikasema kama ni sheria futeni jina langu. Sasa siku nimetoka kule nikasema hii ndo nilikuwa naikataa.
Unaona sasa, yaani mimi nikawe padri tena nisioe. Sikurudi tena huko. Jumapili yake ilipotokea nikaenda AIC. Nikasema sasa labda niende AIC huko ni nafuu. Nimefika kule AIC, nilipoingia moyo wangu kabisa kweli ndani yangu kulikataa. Nikasema mbona hapa nazisikia kutokukaa hapa. Nikatoka. Sasa nikasema hapa nafanyeje? Nikasema Jumamosi niende Sabato, maana Sabato wanamhubiriki kabisa Yesu mwenyewe. Kwa hiyo wanaye karibu sana. Nilipofika kule, yani kilichonitokea kule, nilitoka kabla ya ibada haijaisha. Sasa nikakaa, kumbuka hapo sasa nimezunguka makanisa mangapi?
Matatu.
Matatu. Bahati nzuri, sijui ilikuwa bahati mbaya, siku moja nikakutana na watu, kuna watu wanajiita mashahidi wa Jehova. Nikamwambia, hawa wanaojiita mashahidi wa Jehova wanamjua Yesu vizuri. Nikawaelezea. Wakaniambia hayo ni mashetani tu. Yaani hayo yote ni mashetani tu, hamna, yani kitu kama hicho hakiwezi kukutokea. Na kweli kabisa moyoni mwangu nilihalalisha, nikasema kumbe shetani huyo Yesu ni mashetani. Sikuendelea. Baada ya wiki moja Yesu alinitokea nikiwa nimekaa mchana. Niliona kitu kama moto ulikuja nikiwa nimekaa, nikaona ile ardhi ikaanza kuachana hivi. Ilipoanza kuachana hivi, nikaona moto unaanza kupanda kuja juu. Ulipokuja juu hivi unakuja sasa kunifunika kama unavyoona ile volcano. Unakuja kunifunika sasa. Yaani nilimuona Yesu akaja akasimama mbele hivi, ule moto ukagandia kule kule nyuma. Akasema nenda ukanitumikie. Nilimwambia mimi siendi, maana nimeenda huko makanisani kila mahali mimi panakataa. Nimeenda Roma nikaambiwa niwe mpadiri. Yaani nikaanza kujieleza kama namueleza mtu. Akasema utakaponisikia nitakuonyesha namna ya kunitumikia. Kwa hiyo nilikaa baada ya Jumapili nikiwa kama huko huko, nikasema Jumapili kuna kanisa moja la EAGT niende hapo. Na penyewe nikajaribu. Nakumbuka huyo mchungaji anaitwa Mchungaji Busungu, yuko kama huko huko. Kweli nilipofika pale nilisikia kabisa moyoni mwangu kwamba hapa ndo naweza nikamtumikia Mungu. Sasa nilipofika pale yule baba nikamweleza tu kuyakatakata historia yangu nini nilivyozaliwa na mpaka kufika hapo Yesu alivyonitokea. Na kwa baada ya hapo yule baba alisema tu hivi, kuanzia leo, yani leo ninakuunganisha na Yesu. Kweli aliniombea sala ya toba. Nakumbuka alipomaliza tu kuniombea sala, nilijazwa Roho Mtakatifu kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 4 usiku, na nena kwa lugha tu.
Sawa, mtumishi wa Mungu, utaishia hapo kwa sasa. Msikilizaji na mtazamaji wa Promover TV, nikushukuru sana wewe ambaye unaendelea kufuatilia. Hii ni Promover TV na ni kipindi cha ushuhuda, darasa kubwa kabisa ambalo huwa tunakutana hapa kwa ajili ya kusikia mapito ya watu mbalimbali na kujifunza kupitia hayo. Tuko na mtumishi wa Mungu hapa anaitwa Malendeja Makashi. Tumesikia hapo ushuhuda bado unaendelea, lakini kwa sasa inabidi tuishie hapo katika siku ya leo. Hatimaye akajazwa na Roho Mtakatifu. Tunaishia hapo. Kwa mara ya kwanza akasalimu amri na akawa ameongozwa sala ya toba na akafanyiwa maombi na hatimaye akajazwa na Roho Mtakatifu. Akawa amedumu muda mrefu sana katika bubujiko hilo. Sasa kitu gani kiliendelea baada ya hapo na nini kilifuata mpaka wakati huu? Je, ndio ilikuwa moja kwa moja kwamba hatimaye kuwa mtumishi ama kuna vitu vingine viliendelea? Kuna matukio gani mengine yalitokea huko mbele? Tutakuja kufahamu yote katika sehemu inayofuata. Amenidokeza tu kwamba haikuwa ndio Mwanzo wa yeye kuwa mtumishi, bali kulikuwa na changamoto ndio zilianzia hapo, kwa sababu anaeleza kwamba pamoja na hayo sasa baada ya kuasi na amempokea Roho Mtakatifu, pigo lililofuata hapo lilikuwa kubwa sana. Ilikuwaje na ni pigo gani hilo? Utayafahamu yote hayo katika mwendelezo. Leo tutaishia hapo, nami nikushukuru sana sana wewe ambaye umeweza kufuatilia, umetenga muda wako na kufuatilia, kusikiliza kuanzia sehemu ya kwanza mpaka hapa. Ushuhuda huu umekuwa mrefu, lakini naamini umebarikiwa na bado kuna vitu vingine. Kama umefuatilia mpaka hapa, inabidi upate muda kufuatilia tena na tena, kwa sababu ushuhuda huu bado unaendelea na bado kuna mambo mengi ya kujifunza. Tunakoelekea ndio kuzuri zaidi, kwa sababu sasa anakuelekea kuwa mtumishi wa Mungu baada ya yote haya, mpaka kufikia kupata jumbe na vitu kama hivyo. Yako mengi ambayo utaendelea kujifunza na kuna darasa kubwa sana. Ukiishia katika msimu huu utakuwa umekosa vitu vingi. Kwa hiyo huu ulikuwa mwanzo, tukiendelea kule ndio utapata vitu vingine vingi kwa faida yako. Kwa hiyo usikose, usikose kabisa kabisa. Asante, na nikuombe uendelee kufuatilia Promover TV kwa sababu msimu unaofuata wa ushuhuda huu ni hivi karibuni sana. Baada ya siku kadhaa tu hivi utaona mwendelezo unakuja hapa. Kwa hiyo usikae mbali na Promover TV na hakikisha una subscribe katika channel hii ili tukileta tu ushuhuda wewe wa kwanza kupata taarifa, na hakikisha umebonyeza hiyo kengele ya taarifa, kuna hiyo inaitwa notification bell. Ukibofya hiyo, click alafu ukabonyeza neno all, yani inamaanisha utakuwa unapata kengele, taarifa zote kuhusu kitu gani kinaendelea kwenye Promover TV. Kwa leo tunaishia hapo. Asante sana na nikushukuru, na endelea kufuatilia Promover TV na vipindi vingine vingi ambavyo vipo hapa hapa. Jina langu mimi ni Jacktan Msafiri, ndio mwalimu wa darasa hili katika siku ya leo. Nimekuwa nawe hapa, lakini yule ambaye yuko nyuma ya kamera, sauti na picha zinakufikia kwa uzuri kabisa, mwongozaji yeye ni Eric Audax. Asante sana na nikushukuru kwa muda wako. Tukutane kwenye mwendelezo. Kwa mawasiliano, chochote unahitaji kufahamu kutoka kwetu ama kwa mtumishi wa Mungu, wasiliana nasi katika namba ambazo unaziona hapo na utabarikiwa sana.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111181927 3. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.